Mwambie rafiki tuifanye weekend hii iwe special zaidi na 501 Soul Food, tukiwa na amazing nyama choma. Yummy, ni next level barbecue. Utashangazwa na jioni hii tukiwa na barbecue iliyotengenezwa kisasa na kwa ufundi wa hali ya juu, ikiwa na taste amazing, ikiwekwa mezani na mchanganyiko wa kinywaji unachoweza kuja nacho mwenyewe. Njoo tu have fun na marafiki, wafanyakazi wenzako na kampani yako, sio kwenye baa wala mgahawa, ni kwenye shamba letu la matunda, yani 501 Orchard. Jumamosi hii kwa 15,000 ni raundi za kutosha za barbecue, classic music, karaoke na so much funny.
Yeyote ambaye atakuwa amedhamiria kwa namna moja ama nyingine kuweza kutorosha madini ndani ya wilaya yetu ajue kwamba tutamwajibisha kwa mujibu wa sheria zilizotungwa na Bunge pamoja na sheria ndogo za halmashauri ambazo zilitungwa na kusainiwa mwaka 2015. Tumetoa siku saba. Siku saba wale tuliowapa siku saba ni wafuatao. Naomba niwasome kwa haraka ili wawe wamelipa mapato ya halmashauri. Wa kwanza ni Marmo Granito ambayo ni kampuni ya marumaru ambayo ina kiwanda chake Mbeya. Tunaitaka itulipe hizi fedha za service levy za asilimia 0.03 milioni 6 158,000 296,000 na senti 92.
Ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi Eric Ambakisye Minga akielezea hatua wanazotarajia kuzichukua kwa wadaiwa hao alipokutana na waandishi wa habari katika ofisi za halmashauri hiyo. Minga anabainisha kuwa wamiliki wa kiwanda cha marumaru mkoani Mbeya, Marmo Granito, ni miongoni mwa wanaotajwa kukwepa kulipa kodi hizo.
Tutakwenda kujenga ukuta wa kuzuia ile barabara ambayo anachepusha, maana kuna njia mbili, njia rasmi na njia isiyo rasmi ambayo anaitumia kuchepusha madini yetu, na tumeshindwa kupata takwimu sahihi kwa kuwa hapiti kwenye njia kuu ambayo ni njia rasmi ambayo inatambuliwa na imesajiliwa na mamlaka yetu ambayo ni TARURA. Ile njia ambayo anaitumia baada ya tarehe 30 asipokuwa tayari kulipa mapato yetu, tunakwenda kujenga ukuta. Hatutachimba barabara, tutajenga ukuta ili kuzuia hili. Kwa hiyo leo natumia nafasi hii kufikisha ujumbe kwake na wote wale wa TMA ambao ndio wanatumika, tunaamini ni sehemu ya watu ambao wanatumika kukwamisha upatikanaji wa mapato ndani ya halmashauri yetu, kwa sababu wanashindwa kutoa ushirikiano chanya juu ya mwekezaji huyu, na ndio wanaomshauri aendelee kuwekeza Mbeya.
MbeyaYetuOnline TV imezungumza na Salim Jessa, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha marumaru kilichopo mkoani Mbeya, juu ya tuhuma zinazokabili kiwanda hicho.
Kuhusu madai ya service levy, mpaka sasa hivi mimi nadhani tunalipa kila mwezi kulingana na mauzo tunayofanya. Kama kuna chochote kimebaki au kuna chochote nadaiwa, sijapata demand note hata moja mpaka sasa hivi ya kusema kwamba kuna kiasi fulani bado nadaiwa. Kama kuna chochote waniletee mimi, hatujakataa kulipa, na kama kila siku hatukatai kulipa ushuru au kodi za serikali, tunashirikiana vizuri, lakini mpaka sasa hivi hatujapata demand note yoyote kwa kusema kama kuna kiporo fulani imebaki ya kulipa.
Na imetolewa muda deadline, kuna deadline wiki moja mpaka tarehe 30, siku 7.
Sasa nijue hesabu hizo zimetoka wapi, kwa sababu kama kuna hesabu yoyote lazima nijue kwamba hizo hesabu zimetokea wapi, au sisi tuna makosa au wao kama halmashauri wanaweza kuwa na makosa, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Inaweza kutokea tatizo au hitilafu kwenye hesabu, au mtu amekosea au mhasibu amekosea. Hatuwezi kumlaumu mtu. Kama kuna chochote kimebaki, watuletee details zao kwamba tunadaiwa kutoka wapi mpaka wapi, ili sisi tuone kwamba kwenye kumbukumbu zetu kweli tunadaiwa au hapana. Baada ya hapa ndio tunaweza kusema kweli tunadaiwa au hapana, ndio tunaweza kulipa. Kama hatudaiwi, tutaonesha kwamba sisi tumeshalipa, tuna nyaraka zetu tutaonesha kama tumeshalipa. Sisi tumewekeza kiwanda chetu hapa Mbeya kwa sababu ni central. Kuleta mzigo mpaka Mbeya ni karibu kutoka sehemu zote, inakuwa central. Na hapa ndio tuliangalia kuwekeza kiwanda chetu kwa sababu pia ilikuwa ni jiji na ilikuwa center town. Baada ya kugawanyika mikoa hizo mbili, Migodi imebaki kwenye mkoa wa Songwe na kiwanda kimebaki hapa. Sasa mimi ndio nakosa, nifanye nini? Nihamishe migodi au nihamishe kiwanda au nifunge biashara?
Mkurugenzi huyo wa kiwanda cha marumaru Salim Jessa anazungumziaje tuhuma kutoka halmashauri ya wilaya Mbozi kwamba wamekuwa wakitumia njia za panya kusafirisha malighafi inayozalisha marumaru?
Mimi ni Islamu. Na kwenye dini letu Uislamu tunaambiwa tuwaheshimu viongozi wetu. Na viongozi wetu wakisema kwamba tunachepusha, wanatakiwa kuangalia kama kweli tunachepusha au hapana kabla ya kutuhumu mtu. Kwa sababu gani? Sio unachukua hearsay unaanza kusema wanatorosha. Au huwezi kugeneralize. Kama wengine wanatorosha, huwezi kugeneralize kwa wote wanatorosha. Kwa sababu sio wafanyabiashara wote sio wahuni. Wengine wanafanya biashara vizuri kulingana na sheria za nchi. Na kama tulikuwa tunatorosha, mbona mpaka sasa hivi hatujakamatwa hata gari moja? Wanavijiji kama wanajua tunatorosha, kwa nini hawajaja kuja kutukamata hata gari moja kama tumetorosha madini bila kuwajulisha?
Katika hatua hizo za udhibiti wa mapato halmashauri ya wilaya Mbozi, Ambakisye amesema kuwa wamefanikiwa kumkamata dereva akiwa anatorosha madini aina ya makaa ya mawe kwa njia za panya.
Tarehe 20 ya mwezi wa 6 tulipokuwa katika ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya halmashauri ya wilaya Mbozi, tulikamata gari yenye namba za usajili T 474 CJB aina ya Tata ambayo ilikuwa inatorosha madini yanayoitwa makaa ya mawe, ambao kimsingi makaa ya mawe katika wilaya yetu ya Mbozi yanachimbwa kwenye eneo la Magamba ya Mbozi, maana kuna magamba mbili, magamba ya Songwe, halmashauri ya Songwe, na magamba ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Lori hili lilikuwa na uzito wa tani 15 na lilikuwa limebeba makaa ya mawe ya tani 15. Gari hili lilipokamatwa, dereva wa gari hilo tulipomhoji alitueleza kwamba alikuwa ameagizwa na kampuni inaitwa Lime Africa, ndio ilikuwa imemwagiza aipelekee makaa hayo ya mawe. Lakini tulipomhoji zaidi alieleza wazi kwamba yeye alikuwa amepewa maelekezo na kampuni ya Magamba Coal Mine ambayo ni wabia wetu, ni wadau wetu na ni wachimbaji wa madini ndani ya halmashauri yetu ya Mbozi. Kampuni hii ndiyo yenye wajibu kwa Memorandum of Understanding ambayo tulisaini na yenyewe tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2017. Tulikubaliana kwamba itawajibika kwa namna yoyote ile na yeyote atakayejihusisha na utoroshwaji wa madini haya.
Kwa mujibu wa uongozi wa halmashauri hiyo ya wilayani Mbozi mkoani Songwe, umeamua kuunda kikosi maalumu cha ufuatiliaji na ukusanyaji wa mapato kwa mujibu wa sheria, ambapo katika mwaka wa fedha 2018 unaotarajiwa kufungwa Juni 30 mwaka huu, halmashauri hiyo imekwisha kusanya mapato yake kwa asilimia 95 na lengo ni kufikia asilimia 100 kabla kufungwa mwaka huu wa bajeti. Kutoka hapa katika mkoa wa Songwe, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.
Mwambie rafiki tuifanye weekend hii iwe special zaidi na 501 Soul Food, tukiwa na amazing nyama choma. Yummy ni next level barbecue. Utashangazwa na jioni hii tukiwa na barbecue iliyotengenezwa kisasa na kwa ufundi wa hali ya juu, ikiwa na taste amazing, ikiwekwa mezani na mchanganyiko wa kinywaji unachoweza kuja nacho mwenyewe. Njoo tu have fun na marafiki, wafanyakazi wenzako na kampani yako, sio kwenye baa wala mgahawa, ni kwenye shamba letu la matunda, yani 501 Orchard. Jumamosi hii kwa 15,000 ni raundi za kutosha za barbecue, classic music, karaoke na so much funny.